Wa channel yetu kama kawaida. Bana, leo tumemfanyia surprise mama yetu, Mama Hasani, mama ambaye kwa kweli hatuna cha kusema tofauti na kusema kuwa amempoteza kijana wake kisa kutaka mali, kisa pesa, kisa utajiri. Mwanae inavyosemekana kuwa kamezwa. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu hapa tujue nini kinachoendelea. Mama Hasani, pole sana mama yetu.
Asante.
Ah, pole pole sana mama, pole pole.
Asante. Asante wangu mimi jamani.
Ah, I say. Pole pole sana mama.
Asante.
Sasa mama, kidogo tungekuomba tupige story na wewe kidogo tu angalau, kwa sababu tunajua upo katika majonzi. Pole pole.
Naniuma.
Pole mama yetu.
Naniuma mwanangu. Oh, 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 mwanangu jamani, mwanangu.
Ah.
Yote ni umaskini. Umaskini mwanangu jamani. Mimi ndo nimekupoza mwanangu.
Da. Pole pole mama, pole.
Asante.
Na vipi lakini mama Hasani?
Ndio hivyo mwanangu kashamezwa.
Ashamezwa. Umethibitisha vipi wakati wewe tayari mji ulikuwa umeshauacha na hapa tumekuta kwa Mama Hadija, inasemekana kwa leo ni siku ya tatu upo hapa kwa Mama Hadija.
Nimemtafuta kote mwanangu hayupo. Nimerudi nyumbani nimemkuta lile joka tumbo limejaa. Ndio mwanangu yupo mle tumboni mwake. Oh.
I say, ah, pole sana mama.
Asante.
E bana mtazamaji, hali ilivyo sasa ni kwamba yule joka tuliomwimba siku nyingi tayari kashammeza kijana wetu. Sasa hatujui nini kinachoendelea. Hem, tujaribu kuongea naye. E bana, Mama Hasani, pole sana mama, pole pole.
Saidieni. Oh mwanangu mimi.
Pole sana mama, pole. Vipi sasa msaada wa Mama Hadija mpaka hivi sasa tunaona upo hapa nyumbani kwa Mama Hadija?
Ndio hivyo anastiri kulala tu, lakini nimeshindwa kwenda kule nyumbani kutokana ninavyomuona mwanangu yuko kwenye lile tumbo la lile joka. Sina amani, nakosa amani. Natamani hata nijiue.
Vipi sasa wale wazee kule umeshawapa taarifa au wao wanajua kinachoendelea huku?
Wanajua kila kitu, maana wao si ndio wamesababisha mwanangu amezwa.
Ah, kwa hiyo wao wanakuambia nini sasa?
Wanaambia mwanangu atakaa siku 7 ndo hilo joka litamtapika.
Ah, kwamba amefanywa kama ile nani ya Yona ilivyomezwa na samaki kwamba siku tatu, wao wamempa tena siku 4, kwa hiyo zimekuwa 7.
Ndio.
Kwa hiyo vipi kule tumboni wewe unavyohisi, labda kwa sababu haya mambo ni mambo ya kimiujiza zaidi na wewe tunajua ni mzoefu sana, wewe unahisi anaweza kuwa anakula nini kule ndani?
Yaani sielewi anachokula. Yaani mpaka sasa hivi yani niko kwenye giza nene. Sijui anakula nini, lakini wanavyoniambia wanasema mwanao yuko salama na hana shida aina yoyote. Lakini wewe huwezi kuamini kama nani Hasani yuko kwenye tumbo la nyoka alafu eti awe salama. Ni kitu ambacho siwezi kuamini.
Lakini Mama Hasani, hii hali kama hii imewahi kumtokea mtu yote ambaye unamfahamu, labda mtafutaji mwenzio ambaye aliwahi kutoa kafara hata kijana yake au binti yake, umewahi kushuhudia hali kama hii?
Sijawahi kushuhudia, ila ninaambiwa kwamba hata wenzio walipitia haya haya uliopitia wewe.
Wewe unataka kutuambia baada ya hapa nini kinachofuatia?
Wanachosema kwamba mwanangu atamtapika alafu ndo watanipa huo utajiri, lakini kwa sasa hivi mimi sitaki tena hata huo utajiri, mwanangu awe tu hai.
Watamtapika, watakupa utajiri. Yeye Mama Hadija sasa yeye anasemaje juu ya hilo swala la mwanao kumezwa?
Yeye Hadija anasema hili swala ni zito sana, ila alinipa tu dawa nikawa nimezimwagia mwagia huko ndani kwangu ili palete utulivu.
Ina maana bado fujo ilikuwa ipo ndani?
Bado fujo ilikuwepo.
Ilikuwa fujo gani tena Mama Hasani, ili hali Hasani kashamezwa tayari na joka?
Si ndo kama hilo joka lilikuwa linataka kutoka nje ili nilizalilishe. Likiwa na mwanangu tumboni.
Aisee, pole sana mama, pole sana.
Asante.
Vipi sasa majirani zako wao wanasemaje? Au hiyo hali bado hawajaijua?
Yaani sitaki jirani yote aijue hii hali.
Lakini hujui kuwa za ndani ndani Mama Hasani Mama Salama kashavujisha siri.
Ni za ndani ndani, lakini hana uhakika na anachokiongea.
Mama Hasani kaenda kutafuta mganga na mchango umeshapitishwa pale mtaani kwenu. Hizi habari umezipata? Lakini
Yaani sitaki hata kufuatilia habari za watu. Yaani ninachowaza ni mwanangu tu atatokaje kwenye hilo tumbo la joka.
anasema wanataka wamuokoe kijana wao Hasani, kwamba yule ni mtoto wao, sio mtoto wako tu, Kwamba wana uchungu na yule mtoto, na mpaka hivi sasa mwenyekiti kashaandaliwa. Huoni kama itakuwa gumzo zaidi mtaani?
Yeye kama wanataka kuja kumuokoa waje wamuokoe, lakini litakalowatokea mimi simo, kwa sababu wasije wakazani huu mziki ni mdogo, huu mziki ni mkubwa. Kwa hiyo wasije wakagusa, mwisho wa siku wakaja wakafa, wakaanza kusema tena Mama Hasani ndo kafanyeje, kawaua.
Kwa hiyo mama yetu unatuambia tukae baada ya siku 7 ndo turudi hapa kwako.
Ndo wamesema kwamba atatapikwa siku 7.
Vipi sasa? Hutaki kwenda kwako, umekatalia kwa mama Hadija. Kwako unaenda lini?
Sijajua hata naenda lini, maana hata huko ndani kwangu napaona kubaya. Nyumbani, yani nyumba naiona mbaya.
Hauoni kama unazidi kuharibu zaidi?
Siwezi tu kwenda. Mimi nimeumbwa na moyo na vile ni mwanangu, nimemzaa mimi, lazima iniume.
Wale kule masharti wale, huoni kama unazidi kuyavunja zaidi? Wakiona unawakimbia wataona kwamba huyu mtu mbona anazidi kutukimbia. Hauoni kama na wewe mwenyewe unaweza ukashangaa na kurudia?
Sijakimbia, nimekuja tu kwa Mama Hadija nipumzishe moyo wangu. Maana naona huko napoelekea sasa naelekea kubaya.
Lakini Mama Hasani mara ya kwanza ulituambia umekuja kwa Mama Hadija kupewa msaada, na Mama Hadija kuna baadhi ya dawa alikupatia, alisema hizi zitakusaidia wewe katika mambo yako. Huoni kama sasa Mama Hadija unazidi kumtwisha mzigo mkubwa zaidi?
Hapana, yeye anivumilie tu kwa hichi kipindi.
Yeye sasa Mama Hadija anasemaje juu ya hii hali ulionayo mpaka hivi sasa? Ushauri wake kwako ni upi?
Yeye Mama Hadija ananiambia niende kule, lakini sasa nimeenda kule na wameniambia mtoto wako atatapikwa baada ya siku 7. Sasa niwe mpole, na kama utaendelea kutufatafata na wewe vile vile tutakumeza. Atakumeza hilo joka.
Kwa hiyo anakuambia uwe mpole. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeamua kuwa mpole.
Itabidi niwe mpole, sina jinsi, sina msaada mwingine.
Aisee, pole sana mama yetu. Lakini Mama Hadija tunajua ni mtu wa vimbwanga, ni mtu wa mambo mengi mengi sana yule mama, shosti yako, rafiki yako kipenzi. Vipi, kuna madawa yote ambayo anakupatia labda kwamba utumia haya, ufanye hivi ili mwili uweze kukaa sawa, au hajakupa chochote kile?
Alinipa dawa mara ya kwanza, lakini kule nilivyoitwa wakaniambia tunaomba usipokee dawa za huyo mama. Tutakufanya kitu ambacho sio kizuri na utamweka mwenzako kwenye matatizo.
Kwa hiyo ina maana kipindi wewe unapewa dawa, wao kule wameshakuzumu, wanaangalia unachokifanya huko.
Yaani hata hapa nilipo wananiona.
Sasa uone pia unakosea kusema hivi vitu, na ili hali Hasani upo katika hali ile, wewe upo katika hali hii, sisi bado unatupatia habari hizi, hauoni kuwa unakosea?
Nimeamua kusema ili watu wengine nao pia wajifunze.
Sasa hii hauoni kama na sisi inaweza ikatudhuru zaidi,
Anyie hamwezi kuzurika. Mngekuta mmeshazurika muda mrefu.
kwamba sisi hatuna tatizo lolote?
Nyie hamna tatizo na mimi.
Mama Hasani, sisi tunaogopa bana, sisi bado vijana. Angalia na sisi sio tukaingizwa kwenye haya matatizo ya kina Hasani bana. Sisi tunataka tuwaokoe katika hili dimbwi.
Sasa kwani mwanangu ni mzee mpaka unavyosema kijana?
Sisi tunataka tumuokoe Hasani.
Ndio hivyo sasa, mnisaidie kumuokoa.
Sasa Mama Hasani, labda nikuulize swali la kizushi. Wewe msaada gani unaotaka nje ya hii hali ulionayo sasa, kwa watazamaji, kwa sisi wenyewe, kwa Watanzania wote, msaada gani unaotaka nje ya hii hali ulionayo?
Msaada hakuna mtu anayeweza kunisaidia. Ila tunataka mfikishe ujumbe kwa vijana au kwa wamama ambao wanapenda wanakuwa na tamaa kama mimi nilivyokuwa na tamaa. Lakini msaada mwingine nyie hamwezi, wala hamna mtu anaweza kunisaidia. Zaidi ya hichi chama changu ndo kinaweza kunisaidia kumtapisha mwanangu.
Basi tupatie huo ujumbe ili tuweze kuwafikishia direct hawa watazamaji wako.
Nawafikishia tu, nataka niwaambie wamama waache tamaa. Tamaa ambazo mimi nilizokuwa nazo ndizo zimepelekea mpaka mwanangu sasa hivi yuko kwenye tumbo la joka. Sina amani, sili, sikai nikatulia. Yaani nimekuwa kama chizi. Kwa hiyo naomba kama mtu anataka kuingia kwenye haya mavyama, hebu aangalie kwanza na upande wa pili familia yake.
E bana, anasema acheni tamaa. Lakini Mama Hasani, labda nikuulize swali la mwisho. Wewe na Mama Hadija tunajua ni marafiki saizi, mnaishije ndani sasa? Mnaishije? Mnaishi kwa unamwonaje Mama Hadija kwanza? Yani hali gani mnaishi ndani? Mnachangia kwamba hiki toa hiki tununue mboga toa hiki, au Mama Hadija anakuhudumia kwa kila kitu?
Sasa hivi Hadija ananihudumia kwa kila kitu, na mimi nilimwambia bifu letu tumelifungia kabatini. Siku mambo yangu yakikaa vizuri basi tutafungua kabati na kulitoa, tutaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi tu vizuri, ananisaidia.
Lakini binti Hadija aliwakataa, Akasema hataki kuona hapa nyumbani. Vipi yeye amewapokea vipi yule dada? Maana alikataa kata kata na akatuita akasema mimi leo sitoki humu ndani mpaka waondoke na ile dude lao.
Sasa ni kama nani? Yeye si mtoto tu. Yake nepi.
Alisema kwao.
Yeye nepi. Ya kwake nepi. Kwa hiyo hana nyumba, hana mamlaka aina yote. Mimi na mamake ndo tunajua tunachokifanya ni kitu gani. Na kama Mama Hadija akanipa msaada, hata mimi ipo siku nitakuja kumpa msaada. Siwezi kuacha kumpa msaada. Maana sisi wote tuko kwenye mambo hayo ya kishirikina.
Bwana mtazamaji, ni mama yetu Mama Hasani yupo kwenye majonzi, yupo kwenye majonzi, yupo kwenye masikitiko katika kumpoteza kijana wake Hasani ambaye amemezwa na nyoka kwa sababu ya issue za kutafuta utajiri, kutafuta mali. Mama Hasani, unaaga sasa, hem, tunaomba kwa neno moja tu waage watazamaji wako, angalau wape matumaini kuwa kijana wetu atarudi au harudi tena, kwa sababu haya ya kusema siku saba ni matazamo tu. Wape wangaza watazamaji hakika kwamba atarudi au harudi.
Mimi nachoomba tu waniombee, wamuombee mwanangu atarudi salama.
Wamuombee.
Atarudi tu. Kwenye hilo tumbo la joka atatapikwa tu. Ila wasinitupie lawama. Kwa sababu mimi mwenyewe sio mkamilifu. Haya yote ni tamaa tu.
Jamani, Mama Hasani sio mkamilifu, muendelee kumwombea katika hiki kipindi kigumu alichonacho. Asante, endelea kwa pamoja nasi.